Na mnyama Simba anaondoka na ushindi wa goli 2-1. GB 64, kwanza hongera.
Tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Mechi ilikuwa ngumu na hakuna mechi rahisi kati ya Simba na JKT. Ni mechi ya nne sasa hivi, mechi zote zinakuwa ngumu. Kwa kikubwa tunachoshukuru, mechi imeisha salama, hatuna majeruhi aina yoyote, tumepata pointi 3 na tayari tusharudi tena kileleni kwenye ligi yetu. Ndio timu pekee mechi 3 pointi 9 na tunaongoza ligi. Watu wamecheza mechi 5 mpaka sasa hivi, lakini sisi tumecheza mechi 3 tunaongoza ligi. Kwa kikubwa ni kumshukuru Mungu. Na wale waliokuwa wanasubiria Jonathan Sowah kwamba hatofikisha goli 3, nawaambia tayari kila mechi ana goli. Kwa hiyo sasa hivi tunadaiwa goli ngapi? Goli 1. Walisema afikishi goli 3, sasa hivi ana goli 2 tayari.
JKT wamewapa upinzani wa namna gani GB 64?
Nani?
Upinzani wa JKT ulikuwa wa namna gani?
Upinzani ni mkubwa, hakuna mechi rahisi kati ya JKT Tanzania na Simba. Kwa sababu sasa hivi tuna mechi ya 4. Sawa, tumewafunga goli 1-1, leo ndo tumewafunga goli 2-1. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kama unavyoona. Game plan ya mwalimu ni kufanya rotation ili wachezaji wote waweze kufanya nini? Waweze kucheza. Lakini kipindi cha pili mwalimu amekuja na mabadiliko makubwa. Umeelewa bwana? Ametoa wachezaji 4, amefanya sabu 4 za mauaji na ndizo zilizokuja kufanya nini? Kufanya kazi.
Kuna baadhi ya mashabiki wamemlaumu referee. Kwa upande wako vipi?
Refari leo hakuwa fair. Yaani kiuhalisia refari leo alikuja na maagizo yake. Refari hakuwa fair. Yaani refa hakuwa fair kabisa. Kipindi cha kwanza mechi aliharibu. Umeelewa bwana? Yaani refari na lazimeni wa upande wa kulia huko. Sawa, lazima namba 2 hakuwa fair. Kwa hiyo hii ndio ilopelekea kipindi cha kwanza mechi ikawa ngumu. Lakini kikubwa all in all, sisi hatupo katika kulalamikia marefa. Sisi tunachoangalia tunapambana na mechi zetu. Kila mechi kwetu ni finali, kila mechi kwetu sisi tunataka ushindi wa point 3. Yaani hicho ndio kikubwa.
Umeridhika na performance ya mnyama?
Mimi nimeridhika, performance ni hali ya juu. Na hapa watu ndio wajue tofauti ya meneja na kocha.
Ndio.
Wajue tofauti ya meneja na kocha. Ndio maana wakaambiwa huyu ni meneja sio kocha. Umeona sababu alizozifanya zile. Wewe una hivi ni kocha gani anaweza akasubutu kumweka mchezaji kama Mpanzu au Jonathan Sowah nje au Jean Charles au wa top scorer wa timu leo anaenda anaanzia benchi? Kwa hiyo ile inaenda kutengenezea nini morale kwa wachezaji. Kwa hiyo mchezaji anakuwa hawezi kujiamini. Kwa hiyo commitment inakuwa inapatikana hali ya juu, na ndio maana kipindi cha pili walivyokuja tumekuja kitofauti. Kwa hiyo wale walikuwa kama ni sawa sawa na Kicheche. Unamjua Kicheche? Kicheche huwa mara nyingi akitaka kumkamata kuku huwa anamtegeshea nini? Anamtegeshea mchele. Sasa matokeo yake wale JKT kipindi cha kwanza wametegeshewa mtego, wameingia kwenye mtego. Matokeo yake kipindi cha pili tumekuja tumeimaliza mechi.
Imekuwa kama kawaida kwa Wilson Nangu nyumbani kwake alipotoka, hii leo tena anazidi kuadhibu hapa hapa. Nini siri ya mafanikio?
Wilson Nangu nadhani alifunga kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo Wilson Nangu huu ni mwendelezo. Mabeki wa Simba wote. Yaani mabeki wa Simba ni sawa sawa na mafuadi. Yaani mpaka sasa hivi kwa upande wa mabeki tuna goli takribani 5. Zote zinasababishwa na nini?
Mweka sawa bwana, weka sawa. Mabeki wa Simba ni sawa na
Mabeki wa Simba ni sawa sawa na fuadi zao.
GB 64.
Hey, kwani Dube ana magoli mangapi?
Unataka kusema nini hapo?
Dube ana magoli mangapi mpaka sasa hivi? Umeelewa? Kwa hiyo mabeki wetu ni sawa sawa na fuadi zao. Si umeelewa?
Kwa msimu mwingine Simba Sports Club wanakuja kuutumikia uwanja huu, wanaondoka na alama 3. Watani wenu Young Africans wanapokuja kwenye uwanja huu unakuwa ni mgumu sana kupata matokeo. Nini siri hasa kwa Simba Sports Club?
Simba ni timu ya tofauti. Kwanza sisi hapa tuko nyumbani. Huu ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tunaujua vizuri uwanja wetu. Alafu sisi ni watoto wa huku huku. Kwani sisi tunakaa wapi?
Hapa hapa.
Ni dakika 2 hapa kuelekea kambini kwetu. Kwa hiyo sisi huku ni nyumbani. Si umeelewa? Timu yoyote inayoishi upande wa kaskazini huwa ina maendeleo. Kwa hiyo sisi ni watoto wa kaskazini, sio watoto wa kusini. Kwa hiyo wale wanatoka kusini. Umeelewa? Wale wanatoka kusini. Huu ni upande wa kaskazini. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunaishi huku huku, tunawajua JKT vizuri na uwanja sisi ni wa kwetu. JKT hapa wao ndo wageni.
Tuizungumzie michezo mitatu ya Dimitar Pantev. Mchezo wa kwanza wa klabu bingwa kwenye second preliminary round, lakini mchezo wa pili alitoa sare katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii anaendeleza tena kugawa pasi na burudani kabisa kwa wanasimba, kila mmoja anafurahi. Bado mna shauku ya kumuona Dimitar Pantev akiwapa ile ahadi na kiu ya wanasimba?
Kwanza unaelewa maana ya neno Dimito? Dimitar ni kitu chenye IQ kubwa.
Ndio maana neno Dimito ile ni neno la Kigiriki. Sawa, niko live, usikivu, Pantev mwenye akili kubwa. Na ndio maana tukaamua tukamwita meneja, sio mwalimu. Maana yake meneja saa ni zaidi ya kocha. Meneja anafanya kazi kubwa. Meneja ni mwalimu. Meneja anaweza akaimanage timu nzima, benchi la ufundi zima. Sasa sisi tulivyosema kwamba tunabadilisha, hatumwiti huyu ni kocha, huyu anaitwa meneja. Wenzetu wakaanza kuongea maneno mengi, wanajisahau. Arsenal wanatumia meneja, Manchester wanatumia meneja. Kwa hiyo Simba huko tumehama kwenye kocha, sisi hatuna kocha. Wao kuna makocha
Sisi tuna meneja, hatuna kocha.
Umeelewa? Sisi hatuna kocha, sisi tuna meneja.
Sisi tuna meneja.
Umeelewa? Wale sasa wanaotaka CV, kuna mwalimu amekuja hapa, amekuja na mabegi 6 ya CV. Sawa, makaratasi ya CV. Sisi hatuhitaji karatasi, sisi tunataka vitendo on the page. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ni kuambia wana Simba tuwe katika hali ya utulivu. Na yule mpumbavu anaoendelea kuiongelea Simba vibaya akiwa amevaa nembo yetu, shughuli itamkuta. Shughuli itamkuta.
Nani huyo?
Sisi tunachokitaka wachezaji wetu wapambane kuipambania nini? Kuipambania timu. Wataongea mwishoni watafanya nini? Watanyamaza. Lakini kikubwa Simba sio timu ya kuisema sema. Simba ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Simba ni materialist team. We just prove by using what? Practical orientation. That's all.
Bwana, tuzungumzie goli la Jonathan Sowah. Kwa upande wako unasemaje?
Mimi sijawahi kuwa na shaka na Jonathan Sowah. Mpaka sasa hivi Jonathan Sowah tangu aje Simba amecheza mechi 14. Katika mechi 14 ni mechi mbili tu ambazo hajafunga magoli. Si umeelewa? Mechi ya 15 aliingia dakika 5 ndo kakosa goli. Lakini mechi zote alizocheza zote amefunga magoli. Kwa hiyo kila mechi na mechi za ligi zote, mechi zote kila mechi amefunga nini? Amefunga goli.
Vipi, aendelee kuja au akawie?
Nani?
Mtani. Kwa mpira huu aendelee kuja au akawie?
Mtani. Bahati yao ngoma imesogezwa mbele, ligi inaweza ikasimama mpaka tarehe 13. Na wajue kabisa Diarra ana mechi 5 na vile vile anafungiwa. Wachezaji wao wote watafungiwa kwa sababu hawana nidhamu, hawana adabu.
Na kwa Simba hii ulioiona?
Na kwa Simba hii hata tuambiwe mechi kesho, na wanaogopa sasa hivi. Wanaombea dirisha dogo lifunguliwe wafanye usajili, sio wakina Doumbia Doumbia, akili itakaa sawa.
Hawa kina Doumbia.
Kina Doumbia Doumbia kina Kouma, hamna watu mle. Hamna watu.
Bwana, ukimchukua Morris Abraham ukimpeleka kwa upande wa pili, hakuna nani wa kumweka benchi.
Morris Abraham ni sawa sawa na wachezaji watatu wa Yanga. Ni wachezaji watatu wa Yanga.
Kina nani hao?
Kile ni chuma kikalimoto. Yule mchezaji kumbuka hajacheza mpira Tanzania hapa. Kwa mara ya kwanza anacheza mpira ndani ya nini? Tanzania hii akiwa anaitumikia Simba Sports Club. Ile ngoma imetoka Serbia. Umeelewa? Leo ninapozungumzia mwalimu Suleiman Mwalimu ametoka Wydad Casablanca, amecheza mechi ya Manchester City na Wydad Casablanca. Yaani Guardiola anawahimiza wachezaji wake wakabe, wewe Gundogan kaba kaba mwalimu huyo. Sasa wanafikiri sisi ni wachezaji wa mchezo mchezo. Si hatuna wachezaji wa mchezo mchezo, wala wachezaji wametoka Ulaya, wamekuja kwa ajili ya kulileta kombe la Afrika hapa Tanzania. Ndio maana wamekuja, wale wamekuja kwa special tax kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuleta kombe la nini la klabu bingwa hapa barani Afrika.
Bwana, kwa kulimalizia, jana niwashuhudia Experience wakitoa sare. Simba Sports Club wanaendelea kwa mwenendo kama hivi unavyoona. Pengine hizi kuna tochi ya kijani ambayo mnatoa kwenye mwenendo mzima wa kundi lenu la klabu bingwa barani Afrika.
What I told is Simba fans. Sawa eh? Kwamba sisi ndio timu ambayo tunavunja falme za timu kubwa zote. Si umeelewa? Sisi 2003 tumevunja falme ya Zamalek ya Misri. Si umeelewa? Tumevunja Zamalek nani falme ya Zamalek ya Misri. 96 tumevunja falme ya Santosi ya South Africa. Si umeelewa? Tumevunja falme za nani? Za Wydad Casablanca. Wydad Casablanca mnamuona kwenye klabu bingwa sasa hivi?
Hayupo.
Nani kavunja ufalme wa Wydad Casablanca? Ni Simba Sports Club. Na huyu Experience di Tunis. Nao tunaenda kuvunja ufalme wao. Haendi robo finali msimu huu. Haendi msimu huu.
Neno moja kwa watani kwa kumalizia, kesho anacheza.
Yaani wajiandae sana. Yaani wajiandae sana. Sawa, hiyo nafasi ya tano wanaoitaka Simba waipati ngo.
Eti kwa kumalizia, ni kweli ukimuona Young Africans anaongoza kundi ujue Simba hajacheza?
Simba hajacheza. Sisi tumecheza mechi tatu tu. Kuna watu washacheza mpaka mechi 6 mpaka sasa hivi. Lakini anaongoza ligi na Tuko kileleni.
Na tuko kileleni.
Tuna mechi tatu tuko kileleni.